Moja ya video ambayo nimependa kukusogezea wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online ni video moja safi kabisa, ni ya Fred Vunjabei akiongea kuhusu Whozu Chibaba na kipenzi chake cha zamani ambaye alikuwa ni Tunda. Amekuja na kufunguka mambo mengi sana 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 sana, lakini Mange Kimambi amekuja na kumvua nguo. Hebu tutazame video hii hapa, tukirejea tutasoma Mange Kimambi amemvua nguo kivipi.
Whozu nilimwona kwamba hamuhitaji yule dada tena, alinionyesha wazi.
Ndio.
Kwa hiyo sababu ya pili
Ndio.
ni kwamba mara nyingine ni kwamba yule dada, kwa sababu unajua huwa hatuchukui tu side moja views. Kuna mtu mmoja aliongea na yule binti akaniambia anaamini kwamba yule binti naye hamtaki.
Aliendelea kufunguka hivi.
Sasa nikawa mimi nimeona Whozu hamtaki yule dada, na yule dada naye ameonyesha hamtaki Whozu. Kwa hiyo tukasema sasa hii ni ya kwanza, hii haijawahi kutokea.
Yap.
Sababu waga wanaonesha, yani siku zote wanaonesha kwamba kila mmoja anamtaka mwenzie, lakini tu ugomvi umewatenganisha. Lakini this time wameonekana wote wawili hamna anayemtaka mwenzie hapo katikati.
Du.
Kwa hiyo mimi nikasema this is a new thing. Kwa tusubiri siku 90.
Kwa hiyo mlimpa siku 90.
Kabla hujafika siku ya 90,
Zilivyoisha siku 90 ikaweje?
dada akatambulisha boyfriend,
Alafu kilichoendelea baada ya kutambulisha boyfriend?
Whozu naye akaja kututambulisha shemeji yetu kipenzi Chimamo.
Wow. Lakini baada ya kutazama video hii hapo ambayo nimeamua kukusogezea mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, Mange Kimambi naye alikuja akafunguka ya kwake, akamvua nguo kwa kusema hivi: shemeji kama shemeji, umeeleza vizuri penzi la mwenzio. Oh, shemeji kama shemeji, umeeleza vizuri penzi la mwenzio. Ungemalizia hapo ukatueleza penzi lako na mheshimiwa lina hali gani? Oh, ungetuambia na kutueleza penzi lako na mheshimiwa DC huyu Jokate lina hali gani mpaka sasa? Na mtoto, umepata mtoto tena wa kike. Oh, tueleze. Lakini aliendelea kwa kusema hivi: ila nimegundua kwa nini Tunda huwa hampendi Vunja Bei, ana kaunafiki fulani amazing. Kumbe shemeji kipenzi ni Wema. Kwa hiyo Tunda hakuwa shemeji kipenzi. Akaweka emoji za kushangaa. Ila Fredi, usijimalize sana, wamezaa wale jamani. Ila Fredi, usijimalize sana jamani, wamezaa wale ujue. Oh. Hayo ilikuwa ni maneno ya Mange Kimambi, lakini na wadau mbalimbali walikuja kaanza kuzungumzia issue hii, wa kuweka komenti zao safi kabisa. Kila mmoja alizungumza la kwake, na wewe nakusihi uweke komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Kama huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema, du, jamaa mshamba sana huyu, akaweka emoji za kucheka. Oh, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: mashemeji yote motoni. Oh, mashemeji yote motoni, maskini. Kwa hiyo sisi mashemeji wote tutaenda motoni. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu mwingine naye alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema kwamba huyu naye anapenda sana umaarufu, ni ushamba. Ni ushamba, unadhani hicho kitu ni cha kuzungumzia? Mapenzi hayazungumziwi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu hajawahi kumtokea puani, waulize mashemeji wengine wanajua. Huyu haijawahi kumtokea puani, waulize mashemeji wengine wanajua. Je, kilikutokea nini? Hebu tueleze kilikutokea nini mpaka unasimulia waulize mashemeji wengine wanajua. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema kwamba kumbe shemeji kipenzi ni Wema Sepetu Chimama. Oh, itakuwa alizaa kwa bahati mbaya tena. Oh, shemeji kipenzi ni Chimama, eti itakuwa alizaa naye kwa bahati mbaya. Hii jamani, ni kweli? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu angedili na mtoto, angedili na kichanga chake, aache mahusiano ya wengine. Huyu angedili na mtoto, angedili na kichanga chake, aache mahusiano ya wengine kabisa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hata DC anayo kazi, hata DC anayo kazi. Mimi ningelikuwa ni DC siwezi kutoka na mwanaume kama huyu. Mimi ningelikuwa DC siwezi toka na mwanaume kama huyu. Je, kama ndo utamu wake?
DC ndo anaupata hapa jamani. Lakini huyu mwingine naye alikuja akaweka komenti yake safi kabisa, akasema ya kwamba tutafuteni hela, mapenzi hayazungumziwi redioni. Oh, tutafuteni hela, mapenzi hayazungumziwi redioni. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hela sio mapenzi, kama mapenzi ni hela kamuulize Harmonize. Oh, mapenzi sio pesa, kama mapenzi ni pesa kamuulize Harmonize. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa, akasema kwamba du, wangapi wanaamini mapenzi sio pesa? Du, wangapi wanaamini mapenzi sio pesa? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, nilifikiria anaongea cha maana, ameongea utoporo mtupu. Nilifikiria anaongea cha maana, ameongea utoporo mtupu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Damange, Damange huyu hivi huwa anajielewa? Ameshindwa kuongelea kichanga chake, anakuja kuanza kuongelea mahusiano ya wengine. Oh, Damange huyu huwa anajielewa? Anashindwa kuongelea kichanga chake, anaongelea mahusiano ya mwingine. Hivi ni kweli? Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Presenter wako ni Moz Viva.